Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, kama kawaida yangu mzee wa Kiguna Njia, naitwa Papa Ramsi, ukiniita mwanaume wa Tanga utakao hujakosea kabisa. Leo nimemtembelea Maalim Ibrahimu Mkenya katika mazingira yake ya nyumbani hapa. Tutakuja kujua Maalim Ibrahimu Mkenya ni nani na anafanya nini. Basi twende wote tuweze kumuona Maalim Ibrahimu Mkenya. Kama nilivyotangulia kusema kwamba leo tutakuwa na Maalim Ibrahimu Mkenya kwenye kipindi chetu cha Kiguna Njia, na Maalim Mkenya mwenyewe ndio tupo naye hapa. Maalim, habari yako?
Asalama kabisa.
Habari za siku nyingi.
Alhamdulillah, habari ya wewe?
Bana, kwema kabisa. Karibu sana Sheko TV.
Naam, asante sana.
Watazamaji wa Sheko TV wangependa kujua Maalim Mkenya ni nani, labda na anafanya kitu gani?
Naam, Maalim Ibrahim Mkenya anayezungumza hapa ndio yule wanayenitambua kama mzee wa kuzikaza wa TBC.
Mzee wa kuzikaza wa TBC.
Naam, naam, mzee wa
Yule ambaye unamsikia sana kwenye vipindi vya TBC.
kipindi kile cha TBC cha Ulimwengu wa Kiza. Mie sana sana nahusika na masuala ya ulimwengu wa kiza, vitu vilivyokuwa vimejifumba na masuala ya machawi na majini.
Aha.
Naam.
Bwana, ndio mambo yako hayo. Bwana Maalim Mkenya, kilichonifanya mpaka nikakutafuta ni kwamba mtaani kuna story nyingi sana za sijui kuna makafara ya mafreemason, makafara sijui watu wanatolewa makafara. Labda kafara ni kitu gani au ni nini, labda unaweza kuwaelezea watazamaji wa Sheko TV kwa leo?
Naam, unapozungumzia kafara, kama hapo umekuja zungumzia kafara za Freemason, hizo zinakuja ingia kwenye kafara za ushetani wa kijini. Unapozungumzia kafara, kafara ni swadaka, yani ni sadaka inayotolewa kwa aidha kwa nafsi za kiroho au kwa ushetani kwa ajili ya kupokea jambo fulani. Hiyo ndio inakuwa ni kafara. Na ukiangalia kafara zimegawanyika katika aina kuu tatu. Aina ya kwanza ni kafara za mizimu. Kuna watu wanatoa kafara za kimizimu. Halafu aina ya pili ni kafara za ushetani wa kijini, ndio hapo inaingia katika masuala ya Illuminati na katika masuala ya Freemason. Halafu aina ya tatu ni kafara za kichawi.
Aha. Kwa hiyo leo sasa tuzungumzie kafara ya aina gani?
Naam, nadhani tutaangalia kulingana na muda wetu, lakini tuangalie kwanza masuala ya kafara za mizimu, kwa sababu watu wengi wanatoa kafara pabila kujua kwamba wanatoa nini, wanatoa kafara. Tukiangalia masuala ya kafara za mizimu, kwanza tuangalie mzimu ni kitu gani. Mzimu ni jini ambalo limekaa katika kimvuli cha mwanadamu au limekaa katika koo fulani, sio, naelewa vizuri, au katika jamii fulani ambalo linachukua mila na desturi ya lile eneo husika.
Mzimu huyo.
Huo ndo mzimu. Mathalan unaweza ukaambia una mizimu sijui ya babu yako, sijui una mizimu. Sasa ile mizimu inachukua ile mila na desturi. Mathalan unaweza ukajikuta labda wewe ukawa ni Muha, lakini unapandisha jini anaongea Kimasai. Maana yake umekumbwa na jini ambaye ni asili ya wapi? Ya Umasaini. Ndo huo unaitwa nini? Mzimu. Sasa ukija ukiangalia hii mizimu na yenyewe kafara zake ziko aina tatu. Mizimu kafara yake inakuwa na kafara ya damu, halafu inakuwa ina kafara ya kinywaji na inakuwa na kafara ya chakula. Tunapozungumzia masuala ya chakula, maana yake ni kwamba ni vile vyakula vya asili katika jamii fulani. Watu waweza kukuta labda mathalan unasikiaga watu basi tunaenda kwenda kutambikia. Wanapokwenda kutambikia kule, maana yake inaandaliwa vile vyakula vya asili. Si umeelewa? Ndio zile sadaka sasa, ndio sadaka wanazotoa.
Ndio sadaka.
Na zile wanatoa kwa ajili ya kuamini kwamba kuna kitu wanapokea kutoka kwa ile mizimu. Si umeelewa?
Kwa hiyo wao wanaamini kwamba kuna kitu watapokea. Hicho kitu ni kweli wanapokea au wanaamini tu?
Nadhani hii ilitumika sana kipindi ambacho palikuwa hakuna dini na watu walikuwa kweli wakiamini, wakifanya hivyo mvua labda zimekata sana kwa muda mrefu, basi watu wale walikuwa wanafanya matambiko na wanatoa hizo kafara, mvua zinafanyeje? Zinanyesha. Kwa unakuta ndo hiyo inakuja kuingia katika masuala ya kafara hizo za nini, za mizimu. Kwa hiyo ni sadaka wanayotoa. Kwa unapozungumzia masuala ya sadaka kama hiyo ya chakula, kunakuwa na vyakula vya asili vya hiyo kabila. Unapozungumzia kinywaji, kunakuwa kuna vinywaji vya asili vya hiyo kabila. Unapozungumzia damu, mara nyingi mizimu inachukua damu ya wanyama au damu ya ndege. Umeelewa? Hiyo ndio inakuwa kafara za nini? Za mizimu. Na mtu tayari ukishaingia katika kuanza kutoa swadaka katika mizimu, yani ukawa unatoa hizi kafara za mizimu hizi, kwa sasa hivi unakuta hazina faida, isipokuwa zinakuwa zina madhara.
Kwa sasa hivi.
Naam, kwa sababu kwa zamani kulikuwa kuna dini na watu walikuwa wanaifanya kama ibada. Lakini kwa sahihi unapotoa hizi kafara za mizimu, mwisho wa siku unapositisha hizi kafara kuna madhara yanakupata. Au kama alikuwa anatoaga hata baba yako au anatoa babu yako, lazima na wewe utahitajika uendelee kutoa. Ndio maana wengi wanaweza kukuta wanafika mjini baadaye anaambia inabidi urudi ukafanye matambiko ukatoe kafara. Si umeelewa? Sasa hizi unapokuwa umeacha kutoa, madhara gani anaweza akamkuta mtu ambaye ameacha kutoa zile kafara katika mizimu? Matha unaambiwa labda katika masuala ya Freemason, labda katika masuala ya uchawi, tutaangalia kokote kwamba mtu akiacha kutoa anapata madhara gani. Lakini kwenye upande wa hii ya mizimu, kitu cha kwanza mtu anaweza akafungwa uzazi, awe wa kike au wa kiume. Vile vile mtu anaweza akawa anapata watoto, watoto wanakuwa wenye kufariki. Kwa mwanamke anaweza akawa anapata ujauzito, ujauzito unakuwa wenye kuharibika. Yaani ile mizimu inakuja inaharibu ili uweze kuzunguka uambiwe kwamba inabidi ukafanyeje, ukatambikie, ukatoe sadaka ili mambo yako yaweze kunyoka. Vile vile mtu mipango yake inakuwa yenye kuvurugika. Na hii unapoacha kutoa, wengi imewapelekea kuwa kama watu wenye kuchanganyikiwa. Yaani mtu unakuta kama akili yake haiko sawa. Mwingine anaweza akawa amesoma lakini kile alichokisoma akashindwa kupata kazi. Si umeelewa? Mwingine anakuwa anapata kazi lakini ile kazi inakuwa haidumu. Kwa hii inakuwa tayari ni madhara ya mtu ambaye aliingia katika maswala ya kuweza kutoa sadaka au hizi kafara za nini? Kafara za mizimu.
Lakini sasa hapo tukirudi kidogo kwamba tumeshajiaminisha kwamba mizimu usipofanya hiki inakuzuru kwa staili hii hapa, na kuna namna yote kwamba mtu anaweza asiamini hiki kitu.
Naam, unajua katika maswala ya viumbe vya kiroho kunakuwa kuna mgawanyiko. Kwa wapo watu wanaoamini na wapo watu wasioamini. Lakini nimekueleza kwamba mzimu ni jini, na jini tunajua jini yupo na Mwenyezi Mungu ameumba malaika, wanadamu na majini. Kwa hivi vitu vipo. Labda mtu ambaye asiamini uweze ikawa ni upeo au elimu yake ikawa ndogo, lakini hivi vitu vipo. Sema tu mtu anaweza labda akawa si mwenye kuvifata, ila anaweza akajua vipo na akawa mwenye kuvipuuzia kwamba mimi sitaki kuambatana navyo. Umeelewa?
Lakini sasa baada ya hapo sasa kama mtu ameshazurika kwa staili hiyo hapo, akienda kutoa ile sadaka ya mizimu mambo yanaweza kukaa sawa.
Na unapokwenda kutoa ile sadaka ya mizimu, yani unaposikia sadaka ya mizimu au sadaka ya kafara yoyote, ni mathalani kama vile mtu unapokwenda kutoa rushwa. Rushwa haina mwisho. Utampa mtu leo kwamba ninataka nipitishe mzigo wangu, utampa rushwa. Lakini baadaye ukipita tena anakuziwia, utoe tena nyingine. Kwa unapotoa, maana yake mambo yako yatanyoka kwa muda, lakini baadaye tena ile mizimu inaanza tena vitimbi kwamba ili upeleke tena sadaka zingine. Naam.
Kwa hiyo zina mwendelezo wa sadaka kwamba ukishaamini kitu kama hicho uendelee kufanya kitu.
Yaani ukishaamini inatakiwa uendelee na vizazi vyote viendelee. Weza akawa alikuwa anatoa hata babu au wazee wako, wakiacha wewe unakuja kupata hayo madhara. Na ndio maana mtu anaambiwa kwamba rudi nyumbani uende ukatambikie.
Sawa. Ndugu mtazamaji wa Sheko TV, tulikuwa na Maalim Ibrahimu Mkenya katika kipindi chetu. Maalim, labda kwa kumalizia tu sasa, unawaambiaje watazamaji wa Sheko TV?
Naam, nachokuja waeleza ni kwamba nadhani yule anayemsikiaga wa ulimwengu wa kiza ndo huyu ambaye sahihi niko humu, na darasa zitaendelea. Tumezungumza kwamba kuna aina tatu. Nadhani tukijaliwa kukutana tena baada kama siku mbili, tutaangalia kafara za kichawi. Tutajua je, ni kweli wachawi wanatoaga watoto zao? Je, ni kweli wachawi wanakula nyama za watu? Je, ni kweli wachawi wanafuga misukule? Wanaifugaje? Inakula nini? Misukule inahifadhiwa wapi? Na kwa nini ukiwekwa sehemu unaweza usiuone? Tutaangalia katika kafara za kichawi.
Sawa sawa.
Naam.
Maalim Ibrahimu Mkenya unapatikana vipi kwenye platform gani, labda au namba za simu, Facebook, labda Twitter kule ama Instagram, unapatikana kwenye platform hizo hapo?
Naam, nadhani sana sana weza mtu akanipata katika ukurasa wa Facebook kwenye peji yangu ya Ulimwengu wa Kiza, lakini Instagram mtu anaweza akanipata kwa jina la Maalim Mkenya au Ibrahimu Mkenya, na vile vile anaweza akanipata kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0657 14 58 04.
Sawa sawa. Huyu hapa ndio alikuwa ni Maalim Ibrahimu Mkenya, mzee wa kuzikaza, yule ambaye unamsikiliza kwenye vipindi vyake Jumapili pale TBC, lakini pia marudio Jumatatu pale TBC. Lakini pia nakusihi tu mpenzi mtazamaji wa Sheko TV usubscribe channel yetu hapa ya Sheko TV. Kuna neno linatokea hapo subscribe, hakikisha kwamba unaligusa ili uweze kupata vipindi vya Ibrahimu Mkenya ambaye ni mzee wa kuzikaza. Hadi kipindi kingine, usikose kuangalia vipindi vyote kupitia Sheko TV. Mimi naitwa Papa Ramsi, mwanaume wa Tanga, utakuwa hujakosea kabisa. Kaa hapo hapo usiondoke.